TV.
Sadi TV, in God we trust.
Sura ya 11 mstari wa kwanza unasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Amina.
Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tubarikie hili neno katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Tunatembea na majira ya hewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasikia neno linasema ya kwamba mnifuate mimi. Mnifuate Mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kama ninavyomfuata Kristo. Nani yule? Paulo anawaambia munifuate mimi. Yeye Paulo mu ni wa nani? Ndio wewe na mimi. Ndio munifuate. Yaani anatuambia sisi sote. Bwana tusaidie. Amen. Sisi sote tumfuate yeye Paulo. Kama vile yeye Paulo anavyomfuata Kristo.
Amen, amen.
Yaani wewe hauna njia ya mpenyezo.
Amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Hakuna kukwepa. Kama unataka kwenda kwa Yesu, umfuate Paulo.
Amen, amen.
Bwana tusaidie.
Amen.
Unajua kama injili ni vita. Hivi niko natangaza vita.
Amen.
Yesu alisema sikuja kuleta amani, bali vita.
Amen.
Bwana tuhurumie.
Amen.
Nasema Bwana tuhurumie sababu gani? Wewe wenda utakwazika na maneno ya Mungu. Bwana Yesu akuhurumie.
Amen.
Sababu mimi sitasema yangu mimi. Mimi nitakamata yaliyo yake na wapasha ninyi. Amina. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huyu Paulo huyu, kwa nini hakusema ya kwamba mumfuate Kristo? Lakini anachitapa sasa munifuate mimi, mimi wa Paulo. Yesu ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini asiseme kwamba mumfuate Kristo, usinifuate mimi? Na mimi niko mtumishi wa Yesu Kristo, kuwaongoza kwa Kristo, lakini msifuate mimi, mumfuate Kristo. Bwana hakusema hivi. Na kwa nini aseme sasa tumfuate yeye kama vile anavyofuata Kristo?
Amen.
Yaani kuko kitu. Bwana tusaidie.
Amen.
Na leo ufungue masikio yako. Taki hicho kitu. Ufungue masikio yako ili utake hicho kitu.
Amen.
Kitakusaidia katika maisha ya Ukristo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia anasema sana. Bwana Yesu ahurumie watu.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Sasa tutakwenda kuona shabaha ya Paulo kusema kwamba tumfuate yeye kama yeye anavyomfuata Kristo. Fungua. Merci. Amen, hapo amen. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen, amen.
Bwana Yesu ashukuriwe kabisa.
Amen.
Bino minoso shwabo amen.
Kweli.
Naomba sauti sasa ifike kule mbali.
Amen. Itafika.
Haleluya.
Amen.
Fungua Warumi sura 11. Tuanze kujua shabaha ya Paulo kusema kwamba mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Yaani wewe frere, wewe dada, ndugu, uwe katika zebu gani, uwe katika kanisa gani, kama ukufuata Paulo kama vile alivyomfuata Kristo, hauna mbingu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na kuhakikishia hauna mbingu. Hautakuwa na mbingu. Toshingele mwikolo. Nga twachanga Paulo bila yachanga kile shitu. Hata okembe vile he. Hata obe pasteur, révérend pasteur, qui que ce soit, toshiye. Bwana tuhurumie.
Amen.
Twende. Warumi sura 11 utaanza mstari wa 13 hadi 14.
Warumi 11:13 inasema, lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa.
Mtatuhurumia. Tutakuwa tunagawanya gawanya kama mnofu. Eti lakini nasema na ninyi walio watu wa mataifa.
Amena. Amen.
Mnajua mataifa? Watu wa mataifa mnawajua? Ulimwengu wote kutoa Israeli tu.
Haleluya.
Amen.
Taifa ni Israeli. Wengine wote mbele ya macho ya Mungu ni mataifa.
Amen, amen.
Yeye aliumba watu akachagua taifa ambayo atatumika nao, likaitwa taifa teule, Wayahudi. Amen.
Amen, amen.
Kinyume na Wayahudi, wengine wote muko mataifa.
Amen, amen.
Taarifa yenu hiyo sasa, barua yenu hiyo, soma, anza.
Amen.
Lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa.
Wala
Endelee. Basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao.
Sasa amen.
Amen.
Kwa kuwa mimi ni mtume wa mataifa, yaani Paulo ndio mtume wako, ukatae uitike, ni mtume wako.
Amen.
Sawa, zinasemekana ndani ya neno la Mungu kwamba ni mtume wa mataifa, na mataifa ni sisi sote except Israeli.
Amen.
Ndio maana niko nakwambia ukatae uitike, Paulo ni mtume wako. Hapo Wamisri walikuwa wapi? Eh? Waislamu walikuwa wapi? Niko Muislamu Muhammad. Ulikuwa wapi ile wakati? Haya yanaandikwa haya, huko wapi? Daira hii inaandikwa kwanza dale za 70 kule 70 na jana. Mimi mwenye haja na oli ile maandiko ataona wale watamya ika. Na Waislamu watu na henga. Na bakana ntoa wewe.
Baada ya hotuba ya familia tutakaribisha mwenyekiti wa kijiji cha HN. Baada ya mwenyekiti wa kijiji cha HN tutakaribisha mwenyekiti wa kijiji cha DDC. Basi tutaenda hivyo baadaye kanisa, ila neno la kanisa ni hili ambalo tumelisikia hapa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na lingine la kuongeza ama tusiwe nalo. Baada ya kanisa kutakuwa picha. Picha watafuatana kama hivi, itakuwa familia, baadaye wajomba mtu, baadaye watoto wa kike, baadaye marafiki, baadaye kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndio jinsi tutatembea. Kwa hiyo tuwe tunajiandaa, tunaanza kukaribisha mwenyekiti wa familia kwa ajili ya kutoa hotuba ya marehemu. Karibu. Karibu mwenyekiti wa familia.
Niweshi yomoronge naima nano oniaba ya familia na ene tushitende ano tulimona nibo mwalo wose uli ano o ene atendwana tumbaka uli batu ibonde inatenda bino ebo bange be ebyabo niomo. Tulimukanya batu bose baulano Lubunga, Isambo, vijiji byose batu bashi ashimola mono to mwana omochunge na eno ejiji ya DDC tulimukanyala ulumanga bila benu tatona lubasha na bechu tatuna lipa benu mwene ombushi lipe benu.
Amen.
Tunakanya na itena nibo toungwe alamu auno wetu mwana na ele mushi ungwe e mushi ye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Miwechi, maisha ya marehemu. Marehemu alikuwa anaitwa kwa majina ya Kisasu Asumani Mandanda, baba wa marehemu.
Baba wa marehemu alikuwa anaitwa kwa majina ya Matiasi Asumani wa jamaa ya Bashele Bashi Asomba, nyumba ya Chenga. Mama wa marehemu. Mama wa marehemu alikuwa akiitwa kwa majina ya Tito Kisasu wa jamaa ya Bashi Bilemba, nyumba ya Nkoko. Kuzaliwa, marehemu alizaliwa pa Baraka tarehe 19 mwezi wa kwanza 1977. Elimu, marehemu aliishia darasa la 6, yaani shule ya msingi. Marehemu hakubahatika kuoa. Marehemu alifariki ghafla tarehe 19 mwezi wa 4 2026, na hivyo hapa duniani ameishi miaka 49. Migwechi.
Miwechi awi alamu awetu mwana. Shi ete tole motenda nibo ono wetu mwana watushika ng'ando yake tumwake usukulu anachi ibo tulimuna nibo bisambo banduku bamweko na mtima betu bose longe tube yano itibito mwele echo tono no tumwana ele mwaungwa emushie tatenjwa nlokia tumba kabato ni we bamuchimba alokwa ulwa manyalo kwa cho tubwi miwechi miwechi rungu.
Bwana Yesu asifiwe. Cha DDC, mwenyekiti wa kijiji cha DDC.
Benu Migwechi, mimi nimeshukuru sana kwa kweli kwa kupewa nafasi. Na jambo langu la kwanza kabisa ni shukuru kanisa kwa kazi njema na takatifu ambayo mmeionyesha mahali hapa. Na jambo la pili niweze kushukuru wanajamii wetu wa DDC na majirani zetu ambao wametuzunguka vijiji jirani, maana wametusaidia kazi hii kwa kweli. Sisi wenyewe nahisi hatungeweza kuifanya kwa sababu tulikuwa wachache, lakini vijana leo wamejitokeza kwa wingi, na hii imeonyesha sura ya mshikamano, na ingekuwa heri tuweze kuendelea na hali kama na hii, inapendeza zaidi. Na jambo la tatu, nilitaka kulaumu kidogo familia au kanisa kwa wale waliotoa ratiba ya kukaribisha mwenyekiti wa HN. Udongo huu tunaoukanyaga kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa DDC ndio amepewa dhamana ya kuongoza watu wote ambao wako mahali hapa. Na hii kwa wakati mwingine ni kukaribisha kwanza mwenyekiti wa kijiji hichi ili aweze kumkaribisha mwenzie ambaye atakuwa ni mgeni mahali hapa. Lakini kwa sababu mmefanya hivyo, basi hiyo tujisikie huru, ila kwa wakati mwingine ingekuwa heri iwe hivyo. Na kulingana na msiba huu, mimi siwezi nikatoa hotuba ya marehemu kwa sababu marehemu hivi mnavyoniona hapa sura yake sijui, lakini ninayemfahamu au kumjua ni ndugu yetu ambaye anaishi hapa, ndiyo jirani yetu na ndiye mwanajamii wa DDC. Lakini kwa ndugu yetu aliyelala kwenye jeneza, sisi wengine wana DDC hatumfahamu kabisa kabisa, ila kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa rehema ambaye wanajamii wa DDC wanayo, walikubaliana na msiba huu. Lakini nitaongea kitu kimoja kuhusu misiba ya namna hii. Ndugu zangu mliopo hapa, Ili naomba mtege sikio na siku nyingine tatizo hili lisiweze kurudi mara nyingine tena. Kwa sababu watu wamekuwa na zoezi moja. Msiba unapotokea mahali fulani unahamishwa. Utaratibu ni huu sasa. Unapoona ndugu yako amefariki sehemu fulani kwenye kijiji fulani ndani ya kambi, fanyeni ratiba zote za mazishi hapo hapo, ili baadaye mtakachoamua kwamba muhamishe msiba mahali fulani, hamisheni, mko huru. Lakini kuhamisha mwili, hiyo hairuhusiki hapa kambini. Na huo ndio utaratibu wa Tanzania. Kama jinsi tulivyoamriwa kupewa dhamana ya kuongoza wanajamii, lazima tuwe tunawaambia na kuwaelekeza taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitakachowaelekeza ni kwamba mkimaliza kuzika, basi hamisheni mahali pale ambapo mmeona mtahamishia, hapo mko huru. Lakini kwa sababu ya huruma ya ndugu yetu, msiba umeshatokea, kazi ya Mungu haina makosa, basi tulijaribu kufanya hatua hiyo ya kuweza kupokea mwili huu na kuamuru vijana ili waweze kusaidiana kazi hii kwa pamoja kulingana na jinsi tunavyoishi vizuri na ndugu yetu. Lakini ingelikuwa kwamba tunaishi naye vibaya, yawezekana tungezungusha shingo. Ila kwa kuwa tuko naye vizuri, tuliona tumstiri namna hii. Lakini niliamua niseme hii wazi ili mtu mwingine atakayehamisha mwili wa marehemu yeyote kutoka kijiji fulani kuingiza hapa Kudedisi, wakati mimi bado niko mtawala hapa, hatutampokea tena, maana tunaendelea kuvunja taratibu za kambi. Kwa hiyo utaratibu ni huo, zikeni alafu hamisheni msiba. Ila kwa sababu ya huruma tulifanya kadiri tulivyoweza pale jana kulingana na ratiba zilivyokuwa kwamba tuzike jana. Watu walikula kile chakula kilichokuwa kimeandaliwa na kijiji. Kwa hiyo siku ya leo kama kuna kula, kama hakuna kula, hiyo ni ratiba sasa ya familia, ila sijaielewa vizuri. Kama ameongea sikusikia vizuri. Kama watu watapata chochote, kama hawatopata ni familia, maana sisi tulihudumia jana kama jinsi walivyokuwa wametuambia. Lakini leo nitaomba vijana wajitahidi kwa umoja kama jinsi tulivyoshirikiana jana, basi na leo kwenda kutoa mwili wa marehemu pale Montwani. Basi na waombeni tena mjitokeze kwa wingi ili tusindikize ndugu yetu pale malaloni. Na neno la mwisho kabisa nilitaka kuwatangazia kwamba nimeambiwa na mwenyekiti wa zone kwamba taratibu za kutibu pale hospitali Annex zimeanza. Yaani Annex imefunguliwa lakini ni nusu. Wamefungua
Kama damu ya Yesu, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote nitaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu. Siku chache machozi ya shida, Mungu atayafuta na baada ya siku zingi mara nitaingia na marafiki karibuni tena vita ya wokovu tena Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ndiyo, karibu mzee Sifa.
Bwana Yesu, jambo ambao wewe ulisema ya kwamba ukila hili tunda hakika na kufa mtakufa. Na hii hapa mama ni neno lako ambayo imetukusanyisha sisi hapa. Tunakuwa hapa kwa ajili ya kutimiza neno lako. Naomba malaika wa mbinguni washuke na kulinda hii gereza. Bwana Yesu, tubarikie kazi ambayo tutakayoitenda hapa Baba, kwanza mwanzo hadi mwisho, chini ya damu katika jina la Yesu.
Amen, amen. Vijana tuingize. Karibu. Wimbo.
Ile kiafe yo basi olo hite afya. Ile afya na ngo te ki ba ngo le afya.
Bao yenu, bao yema.
Vuta huku nyuma, vuta nyuma. Vuta nyuma huko.
Panga vizuri huko. Sawa.
Kule pambala ya.
Sadi TV, in God we trust.